Kutoka sura ya 15. Ongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani, wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji. Aliambiwa aukate, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonya huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yale akuelekezayo mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Ewan, ewan, weka yote miwili, piga juu, piga, piga kwa Bwana, piga kwa Bwana. Haleluya, haleluya, salama. Jina la Bwana libarikiwe. Si nimewasalimia na mimi nimekujulia hali. Amina. Leo nalo neno zuri nitasema juu ya maisha hawa Israeli waliokuwa miaka ya huko nyuma wakiishi Misri, wakiwa utumwani huko Misri. Kwa mkono wa Mungu wakatolewa Misri utumwani, wakavuka bahari ya Shamu, wakiwa wanaenda nchi ya ahadi, kule ambako Mungu alipenda waishi. Mungu alikumbuka agano lake aliloagana na Ibrahimu. Baada ya hapo akaliangalia taifa la Israeli au wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri. Mungu akasema na Musa, akamtumia Musa kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Wakaianza safari, walifikishwa mahala ambako Mungu alitaka wafike, napo bahari ya Shamu. Mungu alitaka afanye mambo pale. Haleluya! Wakiwa pale, Mungu akaweka moyo mgumu kwa Farao, akawafuata Israeli. Walipoona kwa mbali sana vumbi likitimka, ana mashariki ya kati, sehemu kubwa ni jangwa, vumbi wakaona kwa mbali, wakaanza kulia, wakilia kumlilia Musa, kwa nini amekuja kuwatesa pale? Walijua ya kwamba wanakwenda kuangamia. Jeshi la watu wa Misri linakuja mbele yao, maji yamejaa bahari ya Shamu. Kushoto kuna mlima, kulia kuna mlima. Wapi watakimbilia? Hawakuwa na majibu. Kama unavyoweza ukajikuta na wakati mgumu, ukawa huna mlango, ukawa huna majibu, uende uweza kufanya maombi, maombi nayo yakanyamaza, ukahisi kana kwamba huna Mungu.
Na dhambi umeshatubu, umerudia mara kadhaa kuungama, lengo huenda sala zako zisikilizwe, lakini ndio unaona ukuta, unaona majibu hayatokei. Umeshirikisha na wengine na wenyewe wamekuombea, lakini majibu hamna. Na wengine umesema nao, umehama na kanisa lile, ukaenda kwa nabii yule, kwa kuwa uende utapata majibu. Kwenyewe ukaambulia kitambaa, ukapewa na chumvi ukapake, ukapewa na mchango ukaoge, lakini pale pale yako pale pale, tabu ipo pale pale. Lakini sikiliza, watu wa Israeli wakiwa pale wanalia, wakiwa ndani ya kupoteza matumaini, hawana majibu. Ndipo Musa akasema na Mungu. Biblia inaniambia Musa akamlilia Mungu, Mungu akampa majibu. Bwana akamwambia Musa, waambie Israeli wasinililie mimi, waambie wanyamaze kimya, hayo wanayaona hawatayaona tena. Mbele maji yapo, kushoto na kulia milima imesimama. Niambie, hata kama ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungelikuwepo hapo ungefanyaje? Sana ungelia, ungesikitika, lakini sana kilio. Hebu nisikie. Baada ya pale akaambiwa Musa, nyosha fimbo yako. Akanyosha fimbo, piga maji, maji yakaachia njia. Israeli wakapita. Walipofika ng'ambo, hawa Misri wakaingia na wao. Mungu akasema na Musa tena, akanyosha fimbo yake, maji yakarudi kutoka mashariki yakafunga. Yalipofunga maji, wa askari wa Misri wote wakafa, lakini Israeli wakawa ng'ambo. Wakina Miriam na wengine wakacheza na filimbi na zomari na vinubi, wakishangilia matendo makuu ya Mungu alivyotenda. Haleluya! Huyo aliyewapigania Israeli, aliyewavusha bahari ya Shamu, aliyewatetea, yuko tayari leo akutetee, akushindie, akupe njia, upate kupenya, upate kushinda, upate kutokeza ng'ambo ya pili. Halo, utokeze ng'ambo ya pili. Jina la Bwana libarikiwe mno. Huko ng'ambo, baada ya tabu zimewaacha. Ndio maana watu wengine wanasema hawa warokole hawa, angalia wanaimba wanacheza. Unataka wacheze wapi? Wanaimba wanacheza, wanacheza kwa Mungu. Unataka wacheze wapi? Wanacheza kwa kuwa Yesu ametenda mambo ya ajabu ndani ya maisha yao. Anaweza, walikuwa wagonjwa, Yesu akaokoa. Walikuwa walevi, leo salama. Walikuwa wameshindwa, wanaweza kwa jina la Bwana. Na ndio maana wanamwimbia Bwana kwa sifa. Halo, ndio maana kina Miriam wakabeba matari, hawakupangwa hata safu za sifa. Kwa nini? Morali wa sifa utokao ndani. Wakaona Mungu alivyowatetea na kuwapigania. Huyo Mungu aliyekuwa pale bahari ya Shamu akawapigania Israeli, leo ni zamu yako kukutetea. Bwana anakwenda kutoboa njia. Jina la Bwana barikiwe. Israeli kavuka ng'ambo, wakatembea muda wa siku 3.